Klabu ya Real Madrid wao wanasema kuwa hawatojihusisha na chochote wala hawahusiki na chochote kuhusiana na uvumi na tetesi ambazo zimeendelea kusema kuwa wao wanamhitaji sana Kylian Mbappe, na hiyo inachangiwa pia na kile ambacho kinatajwa kuwa kuna uhusiano mbaya ama kumekuwa na hali isiyokuwa nzuri sana kati ya Kylian Mbappe lakini pia mabosi wake wa klabu ya PSG. Taarifa zaidi zinasema kwamba hawataki kuwasiliana moja kwa moja na klabu ya PSG kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kuweza kumnasa Kylian Mbappe ambaye mwaka 2024 anakwenda kuwa huru kwa sababu mkataba wake unakwenda kuisha, na wao wanachofia ni kwamba hawataki kufanya mazungumzo yoyote na Kylian Mbappe, lakini pia hata klabu ya PSG wakihofia kuwa wanaweza wakapoteza muda wao. Taarifa za ndani zinasema kwamba si kama hawaoni mchango wa Kylian Mbappe ama hawamuhitaji Kylian Mbappe, wanamuhitaji sana, lakini kile ambacho kinawafanya wao kurudi nyuma ni kutokana na tukio ambalo lilitokea katika msimu uliopita ambapo walikuwa wanamuhitaji kwa nguvu zote, lakini dakika za mwisho kabisa, mara baada ya kuwa wamezungumza kila kitu, wamekubaliana, Kylian Mbappe akabadilisha maamuzi na akasalia katika klabu ya PSG. Kwa sasa klabu ya Real Madrid wameendelea kumwandaa na kumtengeneza Vinicius Junior, wakimchukulia kama ni mchezaji muhimu kwao na ambaye pengine siku za usoni akaja kuwa tegemezi kubwa zaidi katika klabu yao. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea hadi hivi sasa kuhusiana na mchezaji Kylian Mbappe, lakini pia klabu ya Real Madrid na uvumi ambao unaendelea kwamba Mbappe pamoja na mabosi wa PSG ni kama bado wapo katika sintofahamu hivi, na kingine kikichagizwa ama kikichangiwa pia na kufanya vizuri kwa Lionel Messi ambaye alichukua kombe la dunia, na kwamba kuna taarifa zinasema kuwa thamani yake inapanda maradufu na huenda wakampa mkataba mnono zaidi ambao huenda hata ukafunika ule wa Kylian Mbappe ambaye ndiye anayelipwa fedha nyingi zaidi kwa sasa katika klabu hiyo ya PSG.